Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nilikuwa nafikiria uniulize ni kuhusiana na RC wa Mbeya. Ninampongeza, naomba niseme kwa nguvu sana ili watu wasikie mpaka walioko Mbeya na wazazi wa wale watoto. Ninampongeza RC wa Mbeya Mheshimiwa Chalamila kwa kazi nzuri anayoifanya kama mkuu wa mkoa wa Mbeya. Na swala la kuwachapa viboko hao watoto, ningekuwa mimi ningechapa mpaka damu zingetoka. Moja ya tatizo kubwa sana ambalo limeipata nchi yetu ni kujaribu kutunga masheria ya kijinga na ya kipumbavu kwamba watoto wasichapwe. Mtoto wa Kiafrika usimchape. Unajenga taifa lipi? Unajenga kizazi gani? Mtoto anaingia na simu ndani ya darasa, wanaangalia ngono kuanzia asubuhi mpaka jioni. Watoto wanaingia kwenye darasa, wanajiunganishia umeme ule kwenye simu, mabweni yanaungua. Sasa utakuwa na kizazi gani ambacho unakiruhusu form 1, form 6, darasa la 7 wanaleta mambo ya ajabu, alafu serikali hakuna kukemea. Kwa mimi nafikiri Chalamila ndiyo mkuu wa mkoa bora kwa maoni yangu Tanzania, na amewafukuza wale watu. Na lazima watoto wetu kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu wajue kwamba nchi hii inaendeshwa kwa sheria, na sio sheria tu. Tanzania tuna utamaduni wetu, na utamaduni huo lazima watoto wetu waufuate, sio kwa kuombwa, ni kwa lazima. Lazima watoto wetu wajifunze. Hata mwanangu mimi na binti yuko form 2, binti yangu nampenda sana, lakini niliwaambia walimu, chapa. Ukimkuta amechanachana manywele yako ovyo ovyo, chapa viboko hata 10 mpaka matako yachanike.
Lakini sheria, mwongozo wa elimu haumruhusu mkuu wa mkoa kumchapa viboko.
Wakati mwalimu mkuu yuko chini ya mkuu wa mkoa husika, kwa mujibu wa sheria na katiba, mkuu wa mkoa ndiye rais wa mkoa. Walimu, madaktari, askari magereza, polisi, wote wanawajibika kwake. Na yule mkuu wa mkoa ndiye mwenye wajibu wa kutoa statement mbele ya kiongozi mkuu wa nchi kwamba lile bweni limeungua. Cha kwanza, Mheshimiwa Rais atamuuliza mkuu wa mkoa, kulikuwa na nini kwenye ile shule mpaka ikaungua? Ni kwa mujibu wa katiba, mkuu wa mkoa kwa mujibu wa katiba hiyo hiyo, mkuu wa mkoa ana haki ya kuwachapa wanafunzi, anayo haki kwa sababu yeye ndiyo bosi wa mkoa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ni mzazi, ni mwalimu na ni daktari.
Waziri Suleiman Jafo akifanya mahojiano amesema kwamba jambo lile, ameelezea kwamba hakuna mahali katika taratibu za kuongoza elimu nchi hii mkuu wa mkoa anaruhusiwa kufanya vile.
Hayo ni maoni yake, ni maoni yeye kama waziri.
Waziri.
Nimetafasiri katiba. Unajua tatizo watu hawamuelewi, na kuna viongozi hawaelewi. Umeelewa? Yaani mkuu wa mkoa ni rais wa mkoa. Kwa mujibu wa katiba yetu, yeye ndiyo rais pale. Yaani kukitokea na nyumba imeungua popote pale, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Linapoungua bweni la wanafunzi, Mheshimiwa Rais anampigia simu mkuu wa mkoa. Kwa hapo kulikuwa na nini? Mkuu wa mkoa atakuwa ameshapata ripoti kutoka kwa afisa elimu wa mkoa, wilaya, si mwalimu mkuu, si katibu kata, katibu tarafa, wote wanapeleka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndiye anayewajibika kwa rais directly. Sasa kama lile bweni limeungua, na limeunguaje? Watoto wamejiunganishia umeme na masimu kwenye nyaya huku, jengo likaungua. Kwa hiyo ile kuchapa viboko ile, mkuu wa mkoa ana haki ya msingi kabisa kwa mujibu wa katiba kama rais wa mkoa, kwa sababu mwalimu mwenyewe wa shule ile mkuu yuko chini yake. Mwalimu yule akiumwa na simba au mbwa, tunamuuliza mkuu wa mkoa, kwa nini mwalimu wa ile shule ya Kiwanja ameugua, ameumwa na simba? Anayejibu ni mkuu wa mkoa, baada ya kupata taarifa kutoka kwa RPC wa mkoa, DC, sio mkurugenzi, wote wanawajibika kwa RC. Kwa hiyo bwana mkubwa, mimi namuunga mkono sana, na mimi namshauri waziri wa elimu, anatakiwa mpongeze huyu mkuu wa mkoa. Kizazi hiki cha sasa hivi, kama serikali isipokuwa makini, tutatengeneza kizazi cha wanaojiuza, cha kwanza, kizazi cha mafisadi, kizazi kisichoheshimu mamlaka, kizazi ambacho hakielewi kitu.
Wote tumesoma, wote, wote, hata huyo wote tumesoma, tunachapwa viboko. Tanzania hapa Mwalimu Nyerere aliwahi kuchapa watu viboko. Kwani si aliwachapa wanafunzi wa chuo kikuu viboko Mwalimu Nyerere? Kwani wote unaowaona wanaoongoza nchi yetu hii wote si wamechapwa viboko? Kwa nini sisi watoto wetu tusiwachape viboko? Yaani watoto wetu wao wana nini tusiwachape viboko? Unataka kumlea mtoto wa Kitanzania afanane na mtoto wa Marekani? Ambaye mtoto wa Marekani akienda pale ana boyfriend wake anasema hey, hey daddy, huyu ni mume wangu huyu, wako form 1, huyu ni mume wangu daddy, hey, yani nimekuletea umuone. Mnataka na sisi tuishi maisha hayo? Mimi binti yangu yule najua ni mtoto wa kike huko huko. Mimi sitaki kumjua bana. Boyfriend wake mimi sitaki kumjua bana. Lakini sio aniletee mimi pale. Sijui hey WhatsApp, hey daddy, hey hiyo sitaki. Lazima watoto wetu walelewe kwa nidhamu ili tupate viongozi wa baadaye, marais wa baadaye, wakuu wa wilaya wa baadaye, wakurugenzi wa baadaye, maafisa elimu wa baadaye, wanajeshi wa baadaye. Utampata mwanajeshi wa baadaye wakati mtoto anakwenda wa kiume ana ulimi katoboa ulimi, ana sikio katoboa, halafu unakuta wapinzani wanasema hey, hiyo ndio inafaa.
Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Hati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na vivuli vya kipumbavu hivi. Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka hapo jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa, tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi, muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko. Ati mkuu wa mkoa ametandika kiboko, maana yake nini? Hata Ulaya wanatandikwa viboko. Mimi nimekaa Ulaya, kuna shule ambazo wanazisomea wao wakubwa wanatandikwa viboko, lakini kwenye shule wanazotaka wavuta bangi wawepo hawatandiki viboko. Kiboko kinafundisha. Na ndio maana watoto wanakuja nyumbani hasomi, amekula mtepesho, baba naye anasema huu ndio usomi. Tandika kiboko hata nyumbani. Tutaharibu taifa la kwenda mbele. Ni lazima tuwe na taifa lenye nidhamu, tuzae watoto wanaokwenda kwenye direction, na ndio wataisaidia hii Tanzania baadaye. Kwa hiyo nimempongeza yule mkuu wa mkoa, nimempongeza sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, Brigadier General, fika mahali tandika viboko. Haiwezekani wewe Silinde shule uliosoma hukupigwa viboko, ulipigwa viboko. Ndio maana umefika mpaka ubunge, na ndio maana umeingia bungeni wala huitukani CCM, kwa sababu najua inatekeleza ilani ya uchaguzi. Na mimi nakupongeza tu sana. Kaa bwana. Amewakilisha kwenye bunge la Afrika kule, walimchangia wabunge, walimpigia kura wabunge wa CCM. Kwa Kwa sababu ninafahamu majimbo mengine, ndugu yangu, tunayapoteza sisi wana CCM wenyewe. Jimbo la jirani pale, huyu mwalimu angekuwa mbunge, lakini sisi tulimpa sisi wana CCM. Tulichagua mtu ambaye hakubariki, mkaanza kupigana vita, mkampa huyu kijana akapenya humo humo kwa wagomvi. Naye hata ukimuona tu, yani hata sura yake haifanani kule, inafanana huku kwenye rangi ya kijani. Na ndio maana mimi nawapongeza sana wabunge wa vyama vya upinzani wanaoshirikiana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo. Maendeleo hayana chama, lakini chama kitakacholeta maendeleo mazuri ni chama ambacho mwenyekiti wake ni wa CCM. Songwe oye! Ndugu zangu, nawaibia muda wenu eh? Songwe oye! Ninajaribu kuyazungumza haya ndugu zangu wana Songwe na Watanzania kwa ujumla. Tujitambue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tanzania hii lazima tuijenge sisi wenyewe.
Kama ni kuchoma shule, kama mna hamu sana ya kuchoma, mkachome nyumba za baba zenu, mkachome nyumba za wazazi wenu. Kama mnaona mnawashwa kwenda kuchoma vitu, mkachome majengo ya nani jamani? Ya wazazi wenu. Kwa kutoka sasa nafunga form 5 na form 6, mnaondoka kwenda kwenu. Na ikifika saa 4 saa 5 watu wanang'ang'aa hapa, mtakumutwa kichapo cha kufa mtu, kwa sababu huo ni utovu wa nidhamu. Na walimu wanaofundisha form 5 na 6 mtakwenda likizo kidogo, kapumzike kidogo. Kwa nini tunafunga form 5 na 6? Kwa sababu hamna sehemu ya kukaa. Mahala mlipopaswa kukaa mmechoma, kisa mmechukuliwa simu zenu ambazo huruhusiwi kuwa nayo. Na nyinyi wanafunzi wote mtakuja na 200,000 mbili, na wale wote waliokuwa na simu hizi watakuja na 500,000 na mzazi juu. Kwa hiyo wale ambao wamekamatwa moja kwa moja na simu watakuja na wazazi, na nyinyi wengine wote mtakuja na 200,000 mbili. Kwa hiyo mtakwenda vitu vya kurudi navyo. Cha kwanza ni pay slip uliolipa kwenye akaunti ya shule. Cha pili ni maelezo ya kukiri kwamba sitarudia na nitakuwa balozi kwa wenzangu wote. Na wale vijana wengine wale vijana ambao wako kule ndani pamoja na wengine ambao watabainika zaidi, ni jela pamoja na kuwafukuza kabisa shule, pamoja na zile 500,000 kulipa. Watalipa 500,000 jela na kufukuzwa kabisa shule.
Nitakapokusoma jina lako adhabu itakuwa mara mbili.
Wewe unakuwa na simu shuleni, kwenda na mbaki hivyo hivyo. Unakuwa na simu, baki hapo, baki. Unakuwa na simu, kwenda.
Aliyebaki huko anajua na simu akitajwa na headmaster ni mara 10 akajileta mwenyewe hapa.
Wewe njoo hapa. Kwa nini unaitwa afu itiki? Eh? Ba. Sogea huko. Wewe sogea huko. Kwa nini mnasumbua walimu? Kwa nini mnasumbua walimu? Mpafu sasa. Eh?
Mwalimu, tunaomba fimbo.
Leta bakora.
Leta fimbo zinazoeleweka ise. Nitakapokusoma jina lako adhabu itakuwa mara mbili.
Wewe unakuwa na simu shuleni. Kwenda na mbaki hivyo hivyo. Unakuwa na simu. Baki hapo. Baki. Unakuwa na simu. Kwenda.
Aliyebaki huko anajua na simu akitajwa na headmaster ni mara 10 akajileta mwenyewe hapa.
Wewe njoo hapa. Kwa nini unaitwa afu itiki? Eh?
Sogea huko. Wewe sogea huko. Kwa nini mnasumbua walimu? Kwa nini mnasumbua walimu? Mpavu sasa. Eh?
Mwalimu, tunaomba fimbo.
Leta bakora.
Leta fimbo zinazoeleweka ise.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.